Kenya ilijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya vifaru duniani. Siku hiyo iliadhimishwa huko Samburu, na hivi sasa tutazame jinsi hali ilivyokuwa wakati wa maadhimisho hayo.
We have engaged with the community. They have turned up in large numbers to celebrate the Rhino Day. I am impressed by the work they have done, the coexistence between wildlife and human. They have embraced that. I have looked at their plans, very happy about that.
I had only two issues to the ministry that will require some attention, some help. One is the issue of compensation. We have a lot of human wildlife conflict here, and we are not complaining because we love wildlife, we want to remain with our wildlife. But we ask the ministry to streamline the way of compensation.
So as part of this world commemoration, we are happy to join the nation to support the conservation efforts that has been put in place.
Tunaendelea kushirikiana na serikali yetu kwa mambo ya ufugaji wa wanyama wa pori, na ndio tuko hapa leo kwa sababu ya hiyo.
Changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa sasa zinalazimisha kampuni kuwekeza katika uvumbuzi kwenye suluhisho la nishati safi ili kuepusha athari zake. Hatua hiyo pia inalenga kuhakikisha kilimo kidogo cha umwagiliaji kiwe kikubwa au kidogo kinafuata kanuni za nishati safi wakati wa kuvuta maji kwa ajili ya umwagiliaji maji mashambani. Mkuu wa idara ya mauzo katika kampuni ya Blackwood Hodge Limited, Abel Gikenyi, anasema kuwa mikakati imewekwa ili kuzingatia nishati safi inaafikiwa.
We are doing this in solidarity with many others all over the world who are also taking action and endorsing the Fossil Fuel Non-Proliferation Treaty through a faith letter that has been endorsed with over 500 faith institutions. Kenya will not be left behind. We are coming here to also issue this statement and also recommend to our Kenyan government to endorse this Fossil Fuel Non-Proliferation Treaty.
The FFNPT is matters to us. Why? Because we have been losing our cattle and our lands. So I don't know what to say, but let's be one and ask all of us to be united.
It's been an exciting moment trying to educate and also give dialogue a chance and also get the word outside there on the reduction of the fossil fuel and also accepting the treaty in our country and in our individual ways.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri tangu ilipoanzia mwendo wa saa 4 hadi sasa. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.